Ulikuwa humjui vizuri mnyama ambaye ni rafiki mkubwa wa binadamu. Wacha nikufahamishe. Mnyama huyo anaitwa pomboo, kwa Kiingereza ni dolphin. Pomboo sio samaki, ni wanyama wa bahari kama walivyo nyangumi. Wapo kwenye jamii ya nyangumi na wanahesabiwa kati ya nyangumi wenye meno. Kama nyangumi wote wana maisha yanayofanana na samaki, lakini si samaki, bali mamalia wanaozaa watoto hai na kuwanyonyesha maziwa kwa kutumia viwele vyao. Wana damu moto na kupumua kwa mapafu, maana yake hawawezi kukaa chini ya maji muda wote kama samaki, bali wanapaswa kufika kwenye uso wa maji na kupumua kabla ya kuzama chini tena kwa muda mrefu. Pomboo wanahesabiwa kati ya wanyama wenye akili sana, ijapokuwa ni vigumu kusema wanayo kiasi gani. Kujua kiwango cha akili kwa wanyama wengine, pomboo wamekwisha fanyiwa tafiti nyingi wakiwa wanafugwa au wanaishi peke yao. Aina kadhaa wana ubongo mkubwa sawa na mwanadamu na ni marafiki wake wazuri, jambo linalowajengea umaarufu mkubwa. Pomboo ni wanyama wa majini wanaokaribiana sana na nyangumi na kuna takriban spishi 40 katika genus 17. Wana ukubwa tofauti kuanzia mita 1.2 na kilogramu 40 mpaka mita 9.5 na tani 10. Kwa upande wa mahusiano, pomboo huchangamana sana wao kwa wao na huweza hata kufikia kundi moja dogo. Makundi hayo yanaweza kuongezeka hata kufikia pomboo 1000. Pomboo kwenye kundi huweza kubadilika badilika kwenye makundi yao. Hutumia milio mbalimbali katika mawasiliano yao, huku wakisaidiana sana, hasa pale miongoni mwao wanapokuwemo wagonjwa, ambapo huweza hata kuwasaidia kupumua kwa kuwasogeza kwenye usawa wa maji waweze kupumua. Kwa upande wa uzazi, pomboo hujamiana kwa vipindi vifupi, lakini mara nyingi katika muda mfupi. Hubeba mimba kwa muda wa miezi 11 hadi 12 kutokana na spishi husika. Pomboo huanza mapema sana kuwa tayari kujamiana katika umri mdogo, na umri hasa wa kukomaa kijinsia hutofautiana kutoka spishi moja mpaka nyingine. Pomboo hufahamika kwa kufanya mapenzi kwa sababu nyingine mbali na kupata watoto, na wakati fulani hujamiana kwa jinsia moja. Baadhi ya pomboo hudiriki hata kujamiana na pomboo wa spishi nyingine, na mara nyingine huonesha mapenzi hata kwa wanyama wengine, hujumuisha na binadamu. Kwa upande wa chakula, pomboo hula kwa namna mbalimbali, ambapo huwa na mbinu kadhaa za kushambulia samaki. Namna mojawapo ni ile ya kuwatenga samaki kadhaa kwa kuwazunguka na kisha kuanza kuwashambulia taratibu. Namna nyingine ni pale pomboo wanapowafukuza samaki kwenye maji yenye kina kifupi na kisha kuwakamata kwa urahisi. Huko South Carolina, pomboo zaidi huwafukuzia samaki kwenye matope ili kuwakamata kwa urahisi. Ajabu kubwa ni wale pomboo wanaoshirikiana na binadamu kuvua samaki. Pomboo huwafukuzia samaki walipo wavuvi na wavuvi huwakamata samaki hao kwa nyavu zao. Pomboo hao hufaidi samaki wanaokimbia toka kwenye nyavu. Kwa upande wa usingizi, kwa kawaida pomboo hulala kwa upande mmoja tu wa ubongo, huku mwingine ukiendelea kufanya kazi ili kuratibu masuala mengine yote kama vile kupumua na kujihami na hatari za mazingira yao. Usingizi wa hatua za mwanzo hutokea katika sehemu zote za ubongo. Pomboo hupenda sana kucheza kwa kujirusha juu ya maji kama unavyomuona hapa chini. Pomboo ni mnyama mwenye akili sana na rafiki mkubwa binadamu, na ikitokea umezama baharini, akikuona hukufuata na kukugusa. Kitendo cha kukugusa huwa anamaanisha umshike mkia ili akuokoe, na ukimshika hukusaidia kwa kukupeleka juu ya maji na kukuokoa kwa kukupeleka nchi kavu. Mwisho ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.